Audio Jungle.
Asante sana ndugu watazamaji wa Mamboleo TV, Online TV, TV yako pendwa kabisa ambayo kwa sasa inakupa habari mbalimbali, habari za kimichezo, habari za kijamii, siasa na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo katika kipindi maalum katika TV yetu ya Mamboleo, tunaye hapa mgeni ambaye tumemwalika, Profesa Maganga, ambaye yupo leo tumemwalika katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinaitwa Kiti Maalum. Kiti Maalum kwa ajili ya watu maalum kama kina Profesa Maganga kujadili mambo maalum ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo tumemwita kwa mada kubwa kabisa, kutaka kujua kama Profesa Maganga, mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii, lakini na mambo mbalimbali ambayo yanatuzunguka, kutaka kujua ni nini ambacho kipo sasa toka miaka 32 toka kuanzishwa kwa vyama vingi vya siasa hapa nchini Tanzania. Atueleze namna ambavyo anaona, namna ambavyo tulipofikia, tulipotoka na tunapoenda, siasa ya vyama vingi toka kuanzishwa au kurudishwa kwa miaka sasa 32 kutoka 92 mpaka sasa, ni nini imeleta tija kwenye serikali, imeleta tija namna gani kwenye jamii, imeleta tija namna gani kwenye taifa kwa ujumla. Kwa hiyo leo tunaye Profesa Maganga kwa ajili sasa ya kutupa uchambuzi yakinifu kwa namna ambavyo tulipofika sasa na nini kikubwa ambacho kimebadilika baada tu ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Profesa Maganga, karibu sana kwenye studio za Mamboleo TV.
Asante sana.
Habari za majukumu.
Bwana salama tu.
Watanzania wanataka kujua leo umekuja na nini haswa katika mada hii ya namna ambayo tunaweza kunufaika au tumenufaika vipi toka kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kwanza kutoa shukurani kwa kunipa mwaliko huu kuja katika studio hii ya Mamboleo TV, studio bora. Mmenijari. Japokuwa umejikita kwenye tija, lakini mimi nitapenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha na historia, maana kwa asilimia kubwa kizazi kipya hawajui historia ya mfumo wa siasa ya nchi yetu, hasa wale ambao hawakusoma na hata wale wamesoma lakini hawakusomea siasa. Maana baada ya kubadilishwa mitaala, serikali ya awamu ya pili, somo la siasa liliondolewa kwenye elimu ya msingi. Somo la siasa wanalikuta kwenye elimu ya juu. Nchi yetu wakati tunapata uhuru na hata kabla ya uhuru tulianza na mfumo wa vyama vingi. Ningependa kutumia nafasi hii kunukuu kidogo historia. Inasema kwamba at independence in 1961, Tanganyika was in practice and by law a multi-party state. It inherited a multi-party constitution with four political parties, namely TAN, UTP, ANC, and ANUT. Three more political parties were registered after independence between 1962 and 1963. These political parties were the People's Convention Party, PCP, African Independence Movement, AIM, and People's Democratic Party, PDP. The same was true of Zanzibar when it attained its independence in 1963. The political parties in Zanzibar were the ASP, ZNP, ZPPP and the short-lived Umma Party. Hivi ndio vyama ambavyo vilikuwepo kabla ya uhuru wa Tanganyika, kabla ya uhuru wa Zanzibar na kabla ya mapinduzi ya Zanzibar na kabla ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini kwa Tanganyika tumeona kuna baadhi ya vyama vitatu vilisajiliwa baada ya uhuru, vinne vilikuwepo kabla ya uhuru, vitatu vilisajiliwa baada ya uhuru. Kwa Zanzibar ni vinne na vyama vitatu, kuna chama kimoja ambacho kiliishi kwa muda mfupi. Kwa tulikuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sababu zilizopelekea kuingia katika mfumo wa chama kimoja cha siasa, kulikuwa na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ilielezwa baada ya uhuru wa Tanganyika na baada ya uhuru wa Zanzibar na baada ya mapinduzi na hata wakati tunaelekea katika muungano, Kulikuwa na tishio la ukabila na ukanda na udini. Kuna vyama vilikuwa na mwelekeo wa kikabila, kuna vyama vilikuwa na mwelekeo wa udini, kuna vyama vilikuwa na mwelekeo wa kukanda. Kukanda manake kutaka kujitenga kwa kanda fulani iwe jimbo na baadaye iwe dola kamili. Kwa hiyo mamlaka ya wakati ule ya uhuru, ndugu zetu watano ndio walioshika madaraka, na Zanzibar baada ya mapinduzi ya Afro Shirazi ndio walifanya mapinduzi, walishika madaraka. Wakakubaliana kuanza mchakato wa kuanzisha mfumo wa chama kimoja. Na tukaanza chama kimoja kwa viwili. Kwa upande wa Zanzibar ilikuwa Afro Shirazi chama pekee, na upande wa Tanganyika wakati ule ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kabla jina Tanzania lipatikana. Kwa hiyo Tanganyika ilikuwa ni TANU kule Afro Shirazi. Kwa hiyo ikawa rasmi kwenye katiba ya Jamhuri ya mwaka 1965 ukatangazwa mfumo wa chama kimoja. Lakini baada ya kuunganisha chama 1977 TANU na Afro Shirazi iliungana ikaundwa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ndio ukarasimishwa rasmi mfumo wa chama kimoja hapa Tanzania. Tukawa na chama pekee, Chama cha Mapinduzi, yani single party system, yani ni mfumo wa chama pweke cha siasa. Kwa hiyo tumetawaliwa na mfumo huo mpaka mwanzoni mwa miaka ya 91. 91 baada ya kusambaratika Urusi, kulikuwa na shinikizo kutoka nje na kulikuwa na sababu za ndani. Sababu za ndani ziko tatu. Kuna wanamageuzi ambao waliitisha kongamano, na kuna Mwalimu Nyerere naye alitoa maoni yake kwamba kwa wakati ule tulikuwa na sababu za kuwa na mfumo wa chama kimoja, na sasa hivi tunazo sababu za kurejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na Mwalimu alisema kwamba moja ya faida ni kwamba wanasiasa tunawatoa msituni, tunawaleta katika majukwaa, wajieleze kwa wananchi, wananchi wachague ipi pumba ipi mchele, kwa maana wananchi watachagua nini? Sera. Na kuna mchango uliotolewa na maoni ya tume ya Nyalali, na kuna shinikizo za nje, kuna sababu na shinikizo kutoka nje. Shinikizo za nje, nikianza na shinikizo za nje naomba kunukuu. Inasema
Profesa Maganga, hebu tuweke kituo kwanza kidogo hapo. Umeeleza kwenye taarifa yako kwamba katika kutoka kwenye ule mfumo wa vyama vya siasa kabla ya kurudishwa mwaka 92, ulizungumzia kuhusu namna ambavyo tunaweza tukawa na siasa inayotokana na kutokana na ukanda. Umezungumza hilo neno. Na hivi sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna kiongozi mmoja mkubwa tu wa chama cha upinzani amejaribu kuzungumza kwamba rais aliyoko madarakani ni rais ambaye ana kama ukanda hivi, ana kama ukanda fulani, ana kama Uzanzibari. Ili kwako wewe likoje kabla hatujaendelea hapo ulipoishia?
Wanaosema huyu rais ni Mzanzibari, kwanza wana haki ya uhuru wa maoni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, kila raia ana uhuru wa maoni. Lakini katika tafsiri ya kawaida ni maoni ya kibaguzi. Ni haki yake kutoa maoni, lakini maoni ya kibaguzi kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo Mwanza, kama ilivyo Morogoro. Tofauti kidogo kwamba Zanzibar wenzetu wana mamlaka ya ndani. Unajua Zanzibar ni kama jimbo. Kwamba kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tanganyika ilikuwa ni nchi huru, taifa ambalo linatambuliwa na jumuiya za kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa, wanaosajili nchi, wanaosajili taifa. Zanzibar ilikuwa ni taifa ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa na ni nchi ambayo Umoja wa Mataifa ndio wana mamlaka kusajili nchi ama taifa. Baada ya muungano wa mwaka 1964 kwamba Tanganyika imevua ule utaifa wake na Zanzibar imevua utaifa wake na kuvaa kuwa taifa moja kama ndoa. Yao mwanandoa, Mtu mke mtu mume wanapofunga ndoa, manake wanaunganisha uhuru wao na kuwa mwili mmoja. Manake wataishi pamoja kujenga familia mpya. Watalala kitanda kimoja, watalala chumba kimoja. Kwa hiyo itashangazwa kila saa kwamba wewe si mwanamke tu, itakuwa unambagua. Ikitokea tofauti kidogo, badala ya kujadiliana wewe ni mwanamke tu au mwanamke sasa wewe si mwanamume tu, itakuwa ni ubaguzi kwamba nyinyi ni wanandoa, ni kitu kimoja. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sawa na ndoa. Sawa na ndoa, kwa hiyo tunawajibika kuiheshimu. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtu aridhiki labda na maagizo ya rais kwamba jambo fulani peleka Zanzibar, angezungumzia hiyo hoja, sio kuzungumza wewe ni Mzanzibari. Na kuanzia serikali ya awamu ya tano tumezoea kwamba awamu ya nne, awamu ya tano, kwamba marais wanajali kwao zaidi au wanajali kwao kidogo. Rais wa awamu ya tano na awamu ya sita, rais wa awamu ya tano alikuwa anajali kwao zaidi, kajenga uwanja wa ndege. Lakini mimi nilikuwa nasema kwamba sio kwao, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano rais wa awamu ya tano amejenga uwanja wa ndege kule, kwamba matakwa ya nchi, kila wilaya inatakiwa iwe na uwanja wa ndege wenye hadhi ya kimataifa. Ila hatujenge kwa sababu uwezo hatuna. Sasa kama amejenga kwa sababu ya kwao, hiyo ni sababu tu, lakini ni kutekeleza matakwa ya nchi. Na hata kama Rais Samia atakuwa baadhi ya mambo anapeleka zaidi kwao kuliko maeneo mengine, na mimi siamini kwa ukubwa wa nchi hii na bajeti ya nchi hii ilivyo, haiwezekani Rais Samia akapeleka bajeti kubwa Zanzibar kuliko Tanzania bara, haiwezekani. Sasa watu wanaosema huyu ni Zanzibari ana ukanda, nimewahi kumuona mtu mmoja anasema hii bandari yetu anabinafsisha, huyu ni Zanzibari. Katiba imesema pia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania bara ya Zanzibar na juu ya mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara. Kwa hiyo kama anaona bandari si mambo ya muungano, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano bila kujali kama ametoka Zanzibar ana mamlaka nayo hayo mambo. Na katiba pia imesema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikashughulikia masuala ya Zanzibar ambayo si ya muungano iwapo imeombwa kufanywa hivyo, kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeelemewa au imeshindwa kushughulika na hayo mambo, inaweza ikashughulika na hayo mambo. Katiba imesema wazi. Kwa hiyo ukiangalia katiba mzima, muundo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muundo wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uwepo wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ni sehemu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa watu waliosoma vizuri na wenye afya njema wanaona serikali ni moja tu, wala si mbili. Rais wa Zanzibar ni sehemu ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata Ikulu ya Zanzibar ni sehemu ya ikulu ndogo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda Zanzibar kwa sababu nyumbani likizo, anakwenda kwake kuwaona watu. Pili, anakwenda kama ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kutembelea, ana haki ya kufanya ziara. Kwa hiyo sio kama ni yeye ni ana ukanda au anatubagua sisi wa Tanzania bara, haina maana hiyo.
Profesa Maganga, kiongozi wa namna kama hiyo kwenye upinzani ambaye anahubiri kwamba kiongozi aliyekuwa madarakani au kiongozi ambaye yuko katika kwa wakati huo kwamba anahubiri au anafanya shughuli zake kwa maana ya kuangalia ukanda, na kwa maelezo uliyosema, unadhani kuna haja ya wananchi kupuuza maneno ambayo anazungumza? Na kama ndio, kwa nini apuuzwe?
Wananchi wana haki mbili. Mimi ni mwanademokrasia. Ndio katika ulimwengu wa maoni au maono, watu wanakuwa makundi matatu. Kuna watu wana haki ya kuunga mkono hayo maoni yako au maono. Wana haki, kuna kundi lina haki ya kupinga. Na kuna kundi lina haki ya kuwa neutral, linanyamaza tu, halipingi wala halikuungi mkono. Kwa hiyo hata kama maoni yakiwa kipuuzi, lakini ulimwengu wa demokrasia yanasikilizwa, sasa watu wanapima ule upuuzi. Lakini Mwalimu Nyerere alisema, na ninukuu Mwalimu kwa sababu ndio nabii wetu wa siasa Tanzania na Afrika.
Alikuwa na maono mapana, ameongea mambo mengi ya kimaono. Aliwahi kusema mwanasiasa akifilisika anaanza kuhubiri ubaguzi wa kidini, ukabila, ukanda, anaanza kuwa na jaziba. Kwa ni dalili ya kufilisika kwenye siasa, kwa sababu siasa za nchi zetu ni siasa za kimaono. Unajua nchi changa zinatakiwa wanasiasa wenye maono. Kuna zile nchi zilizoendelea hawana haja ya wanasiasa wenye maono, kwa sababu mifumo imeimarika, uchumi uko imara, wana teknoloji. Wanachohitaji ni wanasiasa viranja wasimamizi, kwa sababu wanasiasa tuko aina mbili, kuna wanasiasa viranja, wanasiasa wenye maono. Wanasiasa viranja ni wao wanategemea mipango wameikuta imepangwa na the great thinkers, watu wenye akili nyingi, watu wenye kufikiri. Wametengeneza mipango iko pale, wanamsubiri kiongozi aisimamie itekelezwe. Great thinkers, watu wenye kufikiri ndio wanatengeneza mipango, wanatengeneza sera, unakuwa na ilani za uchaguzi, kazi yako ni kusimamia. Kwa nchi yetu, Mwalimu Nyerere tulikuwa ni mwanasiasa mwenye maono. Kwa hata wanasiasa wa sasa wanatakiwa hasa wale wenye maono. Lakini pia wajibu wa upinzani, kwanza wakati wa uchaguzi wana wajibu wa kuwa na dhamira kushika dola, kuweka wagombea katika chaguzi mbalimbali, chaguzi ya serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa maana serikali za mitaa kusimamisha wagombea wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, madiwani, wagombea ujumbe wa baraza la wawakilishi, wagombea ubunge, wagombea urais wa Zanzibar na wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Huu ni wajibu wa chama cha siasa. Lakini kama hujashinda kwenye uchaguzi, kuna wajibu wa pili wa kukosoa, wazungu wanaita watchdog, kukosoa makosa ya chama tawala na serikali pale wanapokosea. Lakini kwa wenzetu waliounganika, unaweza kusifia chama tawala na serikali pale wanapopatia. Imezoeleka katika nchi zetu hizi, ukisifia utaambiwa wewe CCMB umenunuliwa. Kwa hiyo ni bora kunyamaza tu. Kama chama tawala wamefanya vizuri na serikali, unaweza kunyamaza tu, kwa sababu kizazi chetu kina uelewa mdogo sana. Wao wanaona chama bora cha upinzani kila ambacho kina jaziba, kazi yake ni kupinga kila jambo, hata kama ni jambo zuri, kukosoa kila jambo. Hii kuna wajibu mwingine wa chama ni kupinga, kukosoa, lakini pale wanapopatia unaweza ukapenda ukasifia. Kwa jamii yetu hii ukipenda na kusifia atasema amenunuliwa huyo CCMB. Lakini nne, wanasiasa hasa wa Tanzania wana utajiri mkubwa wa hoja. Ziko kero nyingi ambazo chama tawala CCM hawajaweza kuzitanzua na zingine wamezizalisha baada ya azimio la Zanzibar. Wamezizalisha wenyewe kero. Kwa mfano, kuna kero ya usafi wa mazingira. So, kwa mujibu wa kanuni za asili, serikali ina mapato yapatayo. Kwanza kodi, wanakusanya kodi kwa wananchi. Wananchi wajibu wao ni kufanya kazi na kulipa kodi. Serikali inakusanya kodi, kodi inatengeneza bajeti katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya mazingira. Kwa serikali inawajibika sekta ya mazingira kuajiri watu. Sekta ya mazingira inatakiwa isababishe fursa ya ajira, kupanua wigo wa ajira, watu waajiriwe. Sio kutoa zabuni kwa makampuni binafsi ifanye usafi katika miji na katika majiji yetu, halafu wapite kukusanya majumbani na masokoni tena ushuru 10,000 kwa ajili ya hii ni kero. Kwa hiyo wapinzani wana haki ya kuzungumza. Sisi tukishika madaraka, kero hii tunaiondoa kwamba serikali itawajibika yenyewe kuajiri watu kwa ajili ya kusafisha mazingira. Na kero ya pili, kero ya usalama wa raia na mali zao. Katika miji mingi kuna sungusungu sasa hivi. Kama nilivyosema awali, serikali inalipa wananchi tayari wanalipa kodi. Serikali inawajibika kutenga bajeti kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwemo kada ya usalama wa raia, yani ambayo kuna polisi pale. Kama idadi ya watu imeongezeka na makazi yameongezeka, serikali inawajibika kuongeza bajeti ya jeshi la polisi, kuongeza vituo, kuongeza rasilimali watu, kuajiri vijana kwa ajili ya kutumia jeshi la polisi. Polisi jamii kwa mujibu wa kanuni wapo, hilo ni jina tu. Polisi jamii maana yake ni informer. Ni vijana ambao wamekosa nafasi ya kuingia jeshi la polisi, ama watu ama ni wazee, lakini wana uzalendo, hawapendi uhalifu.
Wanatoa taarifa za uhalifu na wanapewa posho. Lakini sio tena unarasimisha kwamba polisi jamii unawapeleka semina nao wapite mitaani na radio kolu na filimbi na virungu kulinda na kupita kuwakera wananchi, kukusanya 10,000 10,000 kwa ajili ya kuchangia sungusungu. Hii ni kero. Kwa hiyo wapinzani wanaweza kusema sisi tukichukua madaraka tutaondoa hii, tutaongeza polisi na vituo vya polisi. Polisi wanawajibika kufanya doria mitaani. Kuna kero ya ajira. Kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, serikali inawajibika kuhakikisha kwamba sekta binafsi inawaajiri watu. Maana sheria ya ajira na mahusiano kazini inaeleza kwamba kibarua ni mwisho wa miezi 3.
Naam.
Kuanzia siku ya 91 watu watakiwa waajiri. Kwa hiyo kuna kero chungu mzima, lakini sasa watu wanaanza kuzungumza kero, wanazungumza ubaguzi. Mama Samia ni Zanzibari, bandari yetu, kwamba hawa wanaonekana ama wanafanya kazi ya CCM bila kujua, ama wana mkataba na CCM waharibu upinzani, wanaonekana wapinzani wote hawana hoja, ama wamefilisika kisiasa.
Wanaweza kuwa wanafanya kazi za CCM bila wao wenyewe kujua.
Kujijua.
Tuishie hapo. Profesa Maganga, umeeleza vizuri na nafikiri watu wamekuelewa sana tu kama nilivyokuelewa mimi. Nilikuwa nimekukatisha kidogo.
Ndio.
Ulikuwa huko kwenye mada ya baada ya kutoka kwenye vile vyama ambavyo vilikuwa kabla ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, si ndio? Umezungumzia ZPP, Zanzibar People's Party, ukazungumzia sijui nani, na uliishia kwenye kuungana kwa TANU na ASP.
Ungana. Afro Shirazi. TANU na Afro Shirazi ilipoungana ikawa chama cha Mapinduzi, tukawa na mfumo wa chama kimoja rasmi kwenye katiba ya mwaka 1977 mpaka 1992 baada ya marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyofanywa mwaka 1992 ambayo yaliruhusu rasmi mfumo wa vyama vingi kurejea tena hapa nchini.
Tunaendelea.
Na vyama vingi hivi kwa mara ya pili vimerejea kama nilivyosema kutokana na sababu kuu mbili. Kuna sababu za ndani na sababu za nje. Naomba kunukuu. Kuna ripoti ya Profesa Maliyamkono inasema, the multi-party system in Tanzania did not come about out of mere free conscious actions of the regime in power. There are a number of factors and forces which push the regime's rationale of the multi-party system. Just to enumerate them can distinguish two major factors and forces, the external and the internal ones. The external factors, the collapse of the Soviet Union and the entire communist bloc upon which the single party organizational forms were most advanced. The anti-communist campaign led by the liberal capitalist world and the United States of America that wanted to replace the communist system with theirs. Using the donor power, they were able to regulate and promote the move to the multi development in Tanzania. The regional trends whereby countries around Tanzania that had already gone a multi-party state served as a pacesetter for the multi-party development in the country. Kwa hiyo sababu hizi baada ya kusambaratika wa shirikisho za USSR Urusi, kwa hiyo nchi wafadhili wakiongozwa na United States of America, maana yake Marekani, wakaishinikiza Tanzania iingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na kuna nchi zilizozunguka Tanzania tayari zilishaingia katika mfumo wa vyama vingi, na Tanzania ikashawishika kutoogopa kuingia katika mfumo wa vyama vingi vya Tanzania. Hizo ndo sababu za nje. Sababu za ndani ziko tatu. Zinasema the role of reformers. So these were a mix of individuals and groups of people from both mainland Tanzania and Zanzibar. They launched their campaign against the single party system, taking advantage of international environment. Their most notable steps were the seminar, which they held on June 11th to 12th of 1991, at which discussion on how to promote the multi-party drive was held. The seminar was attended by civic movements, academics, etc. Four present political parties were made immediately following that seminar. These were the UMD, NLD, CUF and NCCR. Anasema kulikuwa na makundi kutoka pande zote mbili ya Tanzania bara na Zanzibar yalifanya semina. Katika semina hizo walijadiliana wakakubaliana Tanzania lazima ingie katika mfumo wa vyama vingi, na vyama vinne vilizaliwa pale pale kwenye semina, mawazo ya vyama vya siasa vinne Vyama hivyo ni NLD, UMD, CUF na NCCR. Maana mimi siitwi CUF kwa sababu CUF ni shirikisho la soka barani Afrika. Ile ni CUF, ni Civic United Front. Wao wenyewe walikuwa wanaita CUF kwa sababu ya uzuzu tu, kulipua tafsiri. Watu wengi wanalipua tafsiri. Ile ni Civic United Front.
Chama cha Wananchi.
Kwa hiyo kwenye Kiswahili ile U sio I ile. Kwa sababu CUF ni shirikisho la soka barani Afrika. Ndio CUF. Kwa hiyo kwa semina hii wana mageuzi nao wakashinikiza kwamba Tanzania tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sababu ya pili ya ndani ni Mwalimu Nyerere, na nukuu inasema, although Mwalimu Nyerere was the architect of the single party regime, it was him that called upon the only party in power to go multi-party. Using his influence and social standing in the larger society and internationally, he diffused the tension within the party and convinced those who were against the reform to accept the emerging trends towards the multi system in Tanzania. Anasema ingawaje Mwalimu Nyerere ndio mwanzilishi wa mfumo wa chama kimoja, lakini yeye kwa kutumia umashuhuri wake na umaarufu wake ndani ya jamii, ndani ya chama na wa kimataifa, akawashawishi watawala waafidhina wale ambao watakubaliana na mfumo wa vyama vingi vya siasa, wakubaliana na mfumo wa vyama vya siasa, kwa sababu wakati huu tunazo sababu za kuingia katika mfumo wa vingi vya siasa. Na wakati ule baada ya tume kutoa ripoti, Mzee Kawawa akiwa makamu mwenyekiti alikuwa mgeni rasmi pale umoja wa vijana waliandaa tafrija. Anasema CCM imeshinda, vyama vingi ni utamaduni wa kigeni, ungetugawa Tanzania ungeleta vita. Mzee Kawawa. Lakini Mwalimu Nyerere akaita waandishi wa wahariri wa habari akaongea nao, katoa mchango huo kwamba sasa wakati umefika tuingie katika vyama vingi. Ya Mwalimu Nyerere alikuwa anakwenda na wakati, ni mwanasiasa bora mwenye maono mapana, ni nabii wa siasa wa kuigwa barani Afrika na duniani kote. Sababu ya tatu ni ya Tume ya Nyalali, naye ilitoa maoni yake. Kwanza wakati ule wa baada ya shinikizo la nje, inasema following the pressure towards the multi system in Africa, the government of the United Republic of Tanzania under second President Ali Hassan Mwinyi formed a commission under Chief Justice Nyalali to collect countrywide views on whether or not Tanzania should go multi-party. The commission submitted its findings to the president on February 17th of 1991. The statistical outcomes of the views collected by Nyalali were not conducive to the establishment of the multi-party system. 28,018 or 77.2% of the people interviewed wanted to continue with the single party system, while only 7,818 or 21.5% wanted the multi-party system. The rest either remained neutral or had no response at all. Anasema kufuatia vuguvugu la kuingia vyama vingi barani Afrika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuwa chini ya Rais wa pili Ali Hassan Mwinyi akaunda tume iliyokuwa chini ya Jaji Nyalali ya kukusanya maoni ya Tanzania iendelee kuwa na mfumo wa chama kimoja ama la ingie katika mfumo wa vyama vingi.
Dola ingekubali mfumo wa vyama vingi tungeona matunda. Profesa Maganga, muda wetu umetamatika.
Kwa hiyo dola kama ingekubali mfumo wa vyama vingi tungeona matunda mazuri, faida ni kubwa.
Sasa Watanzania wanataka kujua umeanza na hii phase ya
Dola ingekubali mfumo wa vyama vingi tungeona matunda.
Matunda.
kwanza, na hiki kipindi maalum, kipindi hiki cha kiti maalum kitakuwa kinaruka
Profesa Maganga, muda wetu umetamatika. Sasa Watanzania wanataka kujua mumeanza na hii phase ya kwanza, na hiki kipindi maalum, kipindi hiki cha kiti maalum kitakuwa kinaruka kila kwa wiki tutakuwa tunaruka mara mbili mara tatu.
kila kwa wiki kitakuwa kinaruka mara mbili mara tatu. Sasa umalizie dakika moja umalizie. Ni sasa Watanzania wanataka sasa kuwa na mwendelezo wa kufuatilia katika hiki kipindi namna ambavyo siasa za Tanzania zinaendeshwa na tunazo.
Sasa umalizie dakika moja nakupa umalizie. Ni sasa Watanzania wanataka sasa kuwa na mwendelezo wa kufuatilia katika hiki kipindi namna ambavyo siasa za Tanzania zinaendeshwa na tunazo.
Unakuja na nini sasa kwa dakika moja?
Unakuja na nini sasa kwenye kipindi kinachokuja kwa dakika moja?
Mwendelezo wa kipindi kijacho nitaelezea faida na manufaa ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na faida na manufaa ya mfumo wa chama kimoja cha siasa. Baada ya hapo, kipindi kinachofuata tutaelezea faida na manufaa, hasara na madhara ya mfumo wa chama kimoja cha siasa, pia hasara na madhara ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Asante sana, nikutakie majukumu mema ya kitaifa.
Asante sana, nikutakie majukumu mema ya kitaifa.
Aya, asante sana.
Watazamaji wa Mambo Leo Online TV, leo kwenye kipindi cha kiti maalum
Tulikuwa na mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mambo ya kijamii yanayoendelea katika taifa letu, na huyu ni mtaalamu pia wa mambo ya kimataifa. Mtaalamu huyu ana vitu vingi sana, Profesa Maganga, na leo kwenye kipindi cha Kiti Maalum ametueleza namna ya mfumo wa vyama vingi vya siasa toka urudi mwaka 92 kwa miaka 32 hivi sasa, na ameeleza hiyo phase ya kwanza, amezungumza, nadhani mmemwelewa vizuri, na atakuja tena kueleza faida na hasara ya kuwa na chama kimoja, lakini faida na hasara ya kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ni Mamboleo TV na mimi hapa host wako Yusuf Lai. Tuko pamoja, usikose kusahau kulike na kucomment ili kujua mambo mbalimbali, na sisi kama Mamboleo TV kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Asanteni sana.